Katika ulimwengu wa roho kila mtu ana majira yake. Tunaweza wote tukauanza mwaka 2026, lakini kila mtu ana vipindi vyake tofauti tofauti. Kila mtu ana majira yake. Kuna namna Mungu ameamuru nyakati fulani huko ndani kwa ajili ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika nyakati za namna hiyo, katika majira ya namna hiyo, moja ya kitu cha msingi ambacho unahitaji kuwa nacho, unahitaji kutembea nacho ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikasema umuhimu wa kuomba na kutembea na neema ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa katika msimu mpya, unapokuwa katika majira mapya, jambo la kwanza la muhimu sana unatakiwa ulizingatie. Hakikisha unaomba, hakikisha unatembea na neema ya Mungu mpya katika hayo majira.
Tumshukuru sana Mungu kwa jinsi alivyomtumia mtumishi wake siku ya leo. Ametukumbusha kwa habari ya neema, ametufundisha sana, ametusisitiza na kutukumbusha tuombe sana Mungu atupe neema yake ili kusudi iweze kutustahilisha pale ambapo hatustahili katika maeneo ya kazi, biashara, hata katika maisha ya kila siku.
Naitwa Noela Swai. Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana. Mtumishi ametuhubiria habari ya neema, lakini pia tutafute neema ili kustahili yale ambayo hatukuweza kuyastahili. Karibuni sana.
Tumeimba, tumemsifu Mungu na mhubiri ametulisha neno lake takatifu, neno la Mungu takatifu. Tumefarijika na tumepata matumaini mapya juu ya neema kwa ajili ya maisha yetu.
Ninaitwa Mama Msua, nasali katika kanisa KKKT-Upendo Geita. Namshukuru Mungu sana kwa ibada ya leo, jinsi ilivyoendeshwa na mtumishi. Kwa ujumla tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu tumebarikiwa sana na neno la Mungu ambalo limetolewa na mtumishi. Na wasihi wapendwa wa Kristo wenzangu, tuendelee katika ibada, tusali, tumshukuru Mungu na tumkumbuke Mungu kwa sababu yeye ndiye mweza wa yote.
Nimebarikiwa na ibada ya leo. Ibada ya leo imezungumzia kuhusu neema. Neema juu ya watu wa Mungu, neema juu ya wana wa Mungu. Kiufupi nimebarikiwa na ibada hiyo, imenibariki sana somo letu kubwa la neema. Mungu azidi kutubariki. Karibuni watu wote, tuungane, tumsifu Mungu.